Karibu tena mtazamaji wa Supa TV. Baada ya dakika 90 kukamilika usiku wa jana, Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tupo na mashabiki wa Young Africans, especially mashabiki wa Yanga WhatsApp HQ ambao wana mengi ya kunena kuhusiana na mchezo wa jana. Bwana Tajiri, mambo vipi?
Safi, fresh kabisa.
Fresh.
Tunamshukuru Mungu.
Jana ilikuwaje mwanangu, kuanzia safari inapoanza kuelekea katika uwanja wa Majaliwa Stadium ilikuwa vipi?
Kwa kweli safari kwanza ilikuwa na changamoto nyingi. Kule Ruangwa uwanja ulikojengwa, barabara ni mbovu, umbali ni mrefu kutoka Lindi mjini mpaka kufika uwanjani Majaliwa ni karibia kilomita karibia 200, na kwa sababu ni kama masaa karibia masaa 6 hivi mpaka ufike. Kwa hiyo njia ilikuwa mbovu, mvua, kwa hiyo tulifika tabu sana, kufika kuchoka. Lakini tunamshukuru Mungu tukaenda kupata point 3 muhimu sana kwetu zilikuwa.
Alama tatu ambazo Young Africans amezipata siku ya jana zina maana gani kwenu nyinyi mashabiki ambao mmefunga safari hiyo ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Ruangwa?
Zina maana kubwa sana kwa sababu jana tulikuwa tumemaliza ungo ya kwanza mechi 15 kama wenzetu, kwa tuko sawa, tulikuwa na vipolo vyetu. Kwa jana wote sawa, tuko sawa na tuko kileleni kwa pointi 38. Tukiwa mabingwa nani vinara msimamo wa ligi pale. Kwa hiyo tunaangalia mechi zijazo kwenda kufanya pambana vizuri, kupambania taji letu la 29.
Wengi wao wamekuwa kiongelea kiwango anachokionyesha TK Master Tuisila Kisinda kwamba kinazidi kupanda. Kwa upande wako unamzungumzia vipi Kisinda?
Kisinda mimi sijawahi kumsemaga vibaya. Kama ulivyoona Lomalisa watu walikuwa wanamjajigi vibaya mpaka kuja kumpaga msamaha. TK Kisinda ni unajua mtu akitoka nje akishacheza huko kidogo akija huko kiwango lazima kiwe kama graph inapanda na kushuka. Kwa hiyo ilikuwa tukumpa swala la muda, huwezi kujua labda mazingira, wachezaji wanakutana nao wengine wapya, mfumo wa mwalimu tofauti na ambao alishazoea kuchezaga huko. Kwa hiyo akija kukop na wenzake unakuta ana perform vizuri. Kwa hiyo graph yake ni ya kupanda na ndio hivyo kupanda. Ndio kama Bigirimana. Bigirimana umeona uwezo wake, ni mtu kama graph, kila siku anapanda. Jana kaonyesha kiwango, kaingia katika dakika alizopewa, kaonyesha kiwango kizuri.
Matarajio ya Young Africans baada ya kumaliza raundi ya kwanza, unaona kuna sababu yoyote ya kuongeza mchezaji katika dirisha dogo ambalo linafunguliwa tarehe 15?
Ndio dirisha dogo lazima tuwe nalo kwa sababu ukiangalia pale katikati tunakuwa tuna beki mmoja wa katikati, kwa sababu bado hatuna beki mzuri wa katikati. Hiyo inatakiwa kuwa tuna beki mmoja wa katikati na tuwe na forward mwingine ambaye atakuwa anamsaidia Fiston Kalala Mayele.
Hebu tuambie kitu kimoja, safari yako ambayo umeweza kuenjoy na Yanga WhatsApp HQ ni ya namna gani, utofauti wake na safari zingine pale mnaposafiri mikoani kwenda kupata burudani ya timu yenu?
Safari ilikuwa nzuri, tumeenjoy ushirikiano na viongozi wa Rwanda safari hii, kulikuwa hakuna changamoto yoyote, tukala vizuri na tumeamka vizuri. Sasa hivi tukiwa tunaelekea kurudi zetu Dar es Salaam salama kabisa.
Mnarudi Dar es Salaam, Young Africans akicheza katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la Azam Confederation Cup dhidi ya Kurugenzi. Ni mechi aina gani kwa upande wako, ambapo ni timu kutoka daraja la kwanza?
Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu tumecheza game nyingi sana ambazo kidogo wachezaji wameshaanza kwenda na mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa ni mzuri sana.
Watu wameshaanza kuhesabu unbeaten upya kabisa. Unaona rekodi kufikiwa ama kutakuwa na hatihati katika raundi ya pili ambayo itaanza hivi karibuni?
Safari hii tutaenda kuandika unbeaten ya 100 kwa sababu jana tumeanza pili, kwa hiyo tunaendelea kuendeleza hivyo hivyo. Tutamaliza ligi tukiwa tumemaliza unbeaten mechi zote zilizobakia.
Azam anakuja kwa kasi na yeye ana unbeaten zaidi ya 8 hivi sasa.
Na mimi nimesema jana juzi mechi ya nini ile iliyopita ile tulianza unbeaten yetu na jana ilikuwa ni unbeaten ya pili, kwa hiyo tutakuwa tunaendelea mwendelezo mpaka tunamaliza msimamo wetu wa ligi, tutakuwa tuna unbeaten zote mechi zilizobakia.
Yanga ameweza kuchukua makombe yake yote matatu msimu uliopita, NBC Premier League, Azam Confederation Cup. Msimu huu Mapinduzi Cup inakaribia kuanza, kombe ambalo aliweza kulipoteza kwa kutoka katika hatua ya nusu fainali kwa matuta. Unadhani msimu huu Yanga atoacha chochote?
Hakika kwa sababu Yanga ana kikosi kipana, ana quality players. Yaani msimu huu kusema Yanga kutomuongelea kuchukua kombe utakopo wewe kule hujui mpira. Yaani Yanga kuchukua vikombe vyote ni halali yake, anastahili. Ana quality player, ana mchezo mzuri, ana viongozi wazuri. Kwa hiyo ni anastahili kuchukua vikombe vyote vilivyokuwa mbele yetu.
Neno la mwisho kwa wachezaji wa Young Africans pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakisupport club popote pale inapoenda.
Tunawaambia tunawapenda na tunasupport popote inapoenda. Tumeweza kutoka umbali mrefu huko kuja mpaka huku Ruangwa kuja kuwafuata wao, basi kokote watakapocheza sisi tutawasupport kama mashabiki zake.
Asante sana.
Asante pia.
Yes, mtazamaji wa Supa TV, nilikuwa na Sadi kupiga stori mbili tatu kuhusiana na mchezo wa jana ambao umezikutanisha kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Namungo. Hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga yako.